Inaonekana wananchi hamjaridhika na matokeo mliyopata.
Hamna. Si tumelizika.
Mmeridhika na hamjapata ushindi?
Si tumesuluhu mechi kubwa, mechi hii dabi. Dabi hapa kwa sisi kama Yanga Afrika tunasema ya tulichokipata ndo tumestahili.
Alhamdulillah. Mbona kama sauti haitoki Makame?
Ipo. Yaani sisi umeona sisi Yanga tunalizika na matokeo yote. Kwa sababu kwa kweli leo tumecheza vizuri tu lakini hatujapata matokeo. Hii haiondoi maana kwamba mimi ujue napenda kujifunza England. Team ligi ya England inavyokwenda EPL, anaweza akashinda Man City, akashinda Arsenal, hamna timu yenye uhakika wa kushinda. Kwa hata sisi rekodi yetu ya kutokufungwa michezo 32 inaendelea.
Pengine kitu gani hasa ambacho kimewakwamisha siku ya leo? Bila shaka matokeo haya mliyopata si mpango wenu ya suluhu.
Mbinu, Yanga tumezidiwa mbinu basi. Eneo la katikati,
Katika maeneo yapi hayo?
namna ya kushambulia, namna ya kupanga mashambulizi. Ibenge ni kocha mkubwa. Kwa hiyo unapoenda kucheza na Ibenge lazima uwe na mbinu za kutosha. Ibenge anatumia sana mbinu. Yanga tuna timu nzuri, lakini Azam wana kocha mzuri. Ndo Azam kilichowabeba leo ni kocha. Kwa sababu wewe unavyocheza yeye anaangalia magepu yako ndo anayaziba Ibenge. Kwa leo tafsiri nzima ya mchezo wa leo ni kwamba Azam wana kocha mzuri, Yanga tuna timu nzuri. Ya, tumeweza kusuluhu.
Pengine kutokuanza kwa Pacome Zouzoua kwa namna yote kimeathiri mchezo huu kwa upande wenu?
Tulikuwa tunahitaji mchezaji kama Pacome kuanzia kipindi cha kwanza kwa sababu Pacome ndo angeweza kuvunja mbinu za Ibenge. Pacome angeweza kulazimisha kuvunja nguvu za Ibenge. Tunarudi pale pale kwamba Azam leo kilichowabeba ni wanakocha mzuri na sisi Yanga tuna timu nzuri.
Pengine sasa kutoa suluhu huku kuna namna yote kwenye mbio za ubingwa Makame, kama meanza kuvutwa shati
Wanaotufukuzia sisi ni wabovu. Yeah, ni wabovu sana.
kwamba wanaofuatia nyewe ni wabovu.
Yeah, wanaotufuata nyuma ni wabovu. Lakini light kama wangekuwa wana uwezo angalau hata asilimia 40 kutufikia sisi ingekuwa ni hatari sana kwa sababu pointi ni chache. Lakini kwa timu, aina ya timu ambazo tunacheza nazo hizi ambazo zinatukimbiza kwenye ubingwa hazina uhakika wa kushinda mechi zao. Kwa hiyo ligi sio ngumu.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiona huu ni mwendelezo wa performance ya timu katika michezo ambayo mmekuwa mkicheza ikionekana migumu, basi na nyewe mnapata wakati mgumu sana kupata matokeo.
Ndio maana nikasema Yanga tuna timu nzuri kuliko timu yoyote Afrika Mashariki, hata Afrika. Lakini yani hivyo tuna timu nzuri ila shida ni mbinu tu.
Sauti haitoki Makame. Shida nini? Mbinu zimewafananisha.
Nadhani kocha anaona anarudia hizi mechi.
Lakini inaonekana si mara ya kwanza Makame. Mmecheza na Simba mmetolewa.
Ni kweli. Ndio maana nakwambia siku kocha akibadilisha mbinu zake nadhani tutakuwa vizuri zaidi.
Unataka kusema tatizo la Yanga ni kocha?
Mimi nimekwambia kwamba kama kocha atabadilisha mfumo fresh kila kitu kitakuwa sawa nadhani. Tuna timu nzuri sana.
Tafsiri ya kwamba kocha asipobadilisha mbinu timu haiwezi kubadilika.
Kila kocha ana malengo yake, anataka nini hatujui. Sisi ni mashabiki tunaangalia tu, lakini kwa tulivyoizoea Yanga ni kwamba hayuko mbali sana na Yanga inavyocheza. Lakini kama tu siku akiamua kurejea mechi za nyuma, kuangalia wenzake walifanya nini, ni kocha mzuri anaweza atatufikisha tunapopataka.
Makame, ni kama mkiwa mnacheza na timu kubwa, shughuli inawashinda, mnalinda sana. Ni mbinu au ni nini?
Mbinu ni mbinu, ndio maana nakwambia kila kocha ana malengo yake.
Ndio.
Sasa huyu kocha naye ana malengo yake, pengine ameshaangalia ligi, ameangalia michezo yote ambayo tutacheza, ambayo amecheza, nadhani hayuko mbali sana. Ana muda bado wa kujirekebisha kwa sababu ligi sio ngumu.
Hamuoni kama mnamtengenezea gap mpinzani wenu kwa maana Simba?
Wenzetu sisi ni wabovu, wale Simba wabovu kuliko timu yoyote hapa.
Kwenye kutoka kwenye alama 5 mpaka sasa hivi zinazidi kupungua.
Ingekuwa ni hatari kama wangekuwa wamejipanga, lakini kwa sababu hawajajiandaa wenzetu, kwanza ndo wanatengeza timu. Bado mimi naamini sisi tuna nafasi kubwa. Na kocha atabadilisha mbinu zake.
Bado unaona ushindi.